Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Omary Mgumba amewataka watumishi wa umma kusimamia miradi ya maendeleo na kuhakikisha wananchi wanapata huduma muhimu kama ilivyokusudiwa na serikali. Akizungumza katika baraza la wafanyakazi wa mkoa huo lililofanyika wilayani Korogwe, Mgumba amewaasa watumishi kuendelea kufanya kazi kwa weledi kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma.
Niendelee kuishukuru serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa kuendelea kutoa kipaumbele katika kuwahudumia watumishi wa umma. Tumeeleza hapa takwimu, tumeeleza mazingira yalivyoboreshwa. Kuna watu wana tarafa chache kuliko sisi. Ni jambo kubwa sana, tarafa zote 37 ambao ndio mkoa mkubwa kuliko mkoa wote kiutawala nchini kwetu, kujengewa ofisi kwenye tarafa zote 37 si jambo dogo, ni jambo kubwa sana. Na tunaendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuboresha mazingira ya ufanyaji kazi kwa watumishi wake, hususan wasaidizi wake maafisa tarafa kutoka serikali kuu. Napenda kuwasisitiza na kuwaomba wajumbe kuwa wasimamizi wa mambo matano ambayo nayataja hapa na kuwahimiza watumishi kuyazingatia. Jambo la kwanza, tuendelee kufanya kazi kwa weledi. Jambo la pili, kufanya kazi kwa uadilifu na uaminifu mkubwa. Jambo la tatu, tuendelee kulinda na kutunza rasilimali za umma na za taifa kwa ujumla. Jambo la nne, kujilinda na magonjwa hatari yakiwepo ukimwi na uviko 19 na magonjwa mengine yasiyoambukizi. La tano na la mwisho, si kwa umuhimu, kuzingatia utunzaji wa siri za serikali kama ilivyoelekezwa na sheria namba 3 ya mwaka 1970 ya usalama wa nchi kama mtakapoelekezwa leo katika mkutano huu. Na la mwisho kabisa ni utunzaji wa mazingira na usafi wa mazingira katika maeneo ya kazi na maeneo yetu yanayotuzunguka.
Naye Katibu Tawala Mkoa wa Tanga Pili Mnyema amesema uboreshaji wa maslahi ya utumishi wa umma ni kazi endelevu na maadhimio yote yaliyotolewa katika kikao hicho yatafanyiwa kazi ili kuweza kuimarisha utendaji kazi na usimamizi wa miradi ya maendeleo katika maeneo yao.
Tulikuwa na kikao cha baraza la wafanyakazi mkoa wa Tanga, na kikao hiki kimefunguliwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Tanga, Mheshimiwa Omary Mgumba, ambaye katika hotuba yake amesisitiza mambo kadhaa kwa watumishi ambayo yanalenga kuhakikisha tunaimarisha utendaji kazi wetu na mwisho wa siku tunatimiza matarajio ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na moja ambayo amesisitiza kwa watumishi ni kuhakikisha kwamba tunatimiza wajibu wetu katika kuhakikisha tunasimamia miradi katika sekta za elimu, sekta za afya, maji na kadhalika, ambazo sekta hizo zinaenda kugusa wananchi wa kawaida kabisa. Na kama tunavyofahamu, serikali ya awamu ya sita imekuwa ikiendelea kutoa fedha katika miradi ambayo inaenda kugusa maisha ya wananchi. Kwa hiyo moja ambalo ametuelekeza watumishi ni kuhakikisha tunaisimamia miradi hiyo inakamilika kwa wakati na inaendelea kutoa huduma kwa wakati. Lakini labda nizungumzie mkutano wa baraza la wafanyakazi. Ni chombo ambacho kinawakutanisha watumishi wa sekretarieti ya mkoa wa Tanga. Lengo ni kujitafakari katika kipindi cha miezi 6, nini wamefanya, nini wanatarajia kufanya, lakini katika utekelezaji wa majukumu wamekutana na changamoto gani, na mwisho wa siku kuja na mikakati ya namna ya kuboresha utendaji kazi katika maeneo yetu ya kazi ya kila siku. Na katika maelekezo ambayo tumepokea katika hotuba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumeyapokea na tunaendelea kuyafanyia kazi kuhakikisha kwamba yale ambayo yanatarajiwa kufanyika katika maeneo yetu ya wilaya na halmashauri yanafanyika. Kubwa zaidi ni miradi kukamilika kwa wakati.
Kwa upande wake, katibu wa chama cha wafanyakazi mkoa wa Tanga TUGHE Straton Lufyagila amesema kikao hicho kina umuhimu kwa kuwa kinalenga kukumbushana wajibu kwa watumishi katika utendaji kazi kwenye maeneo yao.
Hiki kikao tumehudhuria ni cha baraza ambacho kimsingi ni kikao ambacho kipo kisheria na mabaraza yanaundwa kwa mujibu wa sheria. Inakuwa ni kati ya mwajiri na mwajiriwa, lakini mwajiriwa anawakilishwa na chama katika muundo wa baraza. Na lengo letu ni kukutana, kukumbushana, lakini pia kuweza kuangalia utendaji wetu ukoje wa kila siku, kwa sababu tunapeana majukumu na mwisho wa siku yale majukumu lazima tufanye tathmini tumeyatekeleza kwa kiasi gani. Lakini hayo yote hayawezi kutekelezeka kama hatujakutana katika vikao vya pamoja kama hivi na tukajadili kwa kina. Lakini pia uwepo wa mabaraza katika taasisi za umma ni vyombo ambavyo vinatusaidia katika kusimamia utekelezaji wa mambo mbalimbali. Lakini pia hata kwenye usimamizi, kwa sababu ukiangalia kuna sehemu nyingine sawa kuna viongozi, lakini nao viongozi kuna wakati wanatetereka. Sasa ukiwa kuna mabaraza kama hivi, nayo yanasaidia mtu anapokuja kwenye baraza au kiongozi anapokuja kwenye baraza, anakuwa anajua anakuja kufanya nini, kwa sababu lazima ueleze umefanya nini na wapi umekwama na kwa nini umekwama, ili kwa pamoja tutafute suluhu ya pale ulipokwama na kuweza kusonga mbele.
Jumla ya wanachama zaidi ya 60 kutoka wilaya zote za mkoa wa Tanga wamehudhuria kikao hicho cha mwaka na kutoa mapendekezo mbalimbali, ikiwa pamoja na kushauri mkoa kuharakisha mfuko wa kusaidiana kwenye shida na raha FANAKA.